Ukitaka kuvaa nguo, pesa itahitajika. Ukitaka kulala, unalalia hela. Ukikaa, unakalia hela. Ukitembea, unatembelea hela, umekanyaga. Haleluya, haleluya. Popote uchumi. Hebu sema uchumi.
Uchumi.
Hapo ulipo, yani umekalia hela za kutosha, wewe mwenyewe umevaa mwilini, umekalia. Ukifika nyumbani unalalia hela. Ukikaa tu unapika, unapika, unapika hela, unakalia hela. Yani kuna namna tu unafanya hela, hela ile inaitwa uchumi. Haleluya.
Amen.
Na ni muhimu kuombea uchumi. Huwa tunataka kuombea kazi zetu, na adui hapendi wakati mwingine afunga fahamu zetu tusijue hilo, tuweze kusahau tufanye mambo mengine. Hapana, namba moja, uchumi. Tunaposema uchumi, uchumi unabeba maeneo mengi. Ukisema kilimo, unasema uchumi. Kwa hiyo ukisema mimi unajua mimi sina duka, mimi unajua ni mkulima, ile ni uchumi. Ukisema mkulima tu ni uchumi. Haleluya.
Amen.
Ukisema mimi nauza mandazi, uchumi. Nauza mboga, uchumi. Haya, mimi unajua nakaa tu nyumbani nafuga kuku, uchumi. Nini hiyo?
Uchumi.
Yaani uchumi, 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 uchumi. Chochote unachofanya uchumi. Mwingine anasema unajua mimi nimejiajiri tu, ile ni uchumi, sio mpaka uajiriwe. Nataka tuangalie kwa Ayubu hapa sura ya kwanza mstari wa 14. Nataka tuangalie uchumi hapo. Na huyu ndugu alikutana.